Kwanza tuna pale tutapitisha SGR itaingia barabarani na bandarini, halafu pia palikuwa na daraja ile la gerezani unaloliona, lazima tulinyanyue juu, na hata pale upande ule mwingine kuna pale BP kuna reli ile ya kawaida ile ya mita gauge, nayo ile tunaifly yenyewe ili treni ipite na magari yapite juu, na kumbe ni pale unapozungumzia.
Alafu mradi wa BRT unaanzia hapa kama.
Alafu pia kuna huo mradi unaosema utajenga maflyover ni yale yanayoanza hapa Kamata yanaenda kila road yote mpaka Mbagala kule, alafu ndio itakuja tena Kawawa Road kuja mpaka kutana Magomeni pale. Yeah. Zamani hapa nimesema tulikuwa tunatumia masaa mangapi? Mawili, matatu. Yeah. Leo utatumia dakika 3. Hebu piga hapa asilimia ngapi wewe mwenyewe? Alafu kwingine huko ni zero juu kabisa, ni zero, piga ni asilimia ngapi? Mikakati si flyovers tu. Mikakati ni pia kuandaa hayo maeneo ya cross sections, kwa sababu flyover ni gharama, na ukitaka kila mahali Dar es Salaam uweke flyover, then hela nyingi itatumika kufanya hivyo tu bila maendeleo mengine. Kwa hiyo hizo sehemu zingine tutaziboresha jinsi ya kupita huko ambako wewe umesema kuna foleni. Lakini kama unavyojua foleni inatokea kwa sababu kila mmoja anataka apite barabara nzuri. Lakini sasa hivi umeangalia, umesikia kuna DMDP ambako wenzetu wa TARURA wanatengeneza zile barabara zinazoingia humo ndani ili watu badala ya kupita njia hizi zimoja nzuri, zile ni nzuri ziwepo hata ndani ya mitaa ili upate barabara pia nzuri, watu wawe attracted kupita huko, magari yao yasiharibike. Na hiyo ndio mipango ya serikali.
Kwa kweli serikali ya awamu ya tano imefanya mambo makubwa sana, hususan hili daraja ambalo linatoka magari yanatoka Mwenge kwenda Buguruni, itakuwa imepunguza hadha kubwa sana ya foleni ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano. Tunampongeza sana Dr. John Pombe Magufuli kwa haya mambo anayoyafanya, na Mungu ambariki sana.